Naomba tumshangilie kaka JK Comedian tafadhali, aweze kuja kutufurahisha hapa na kuhutubia taifa. Aweze kuja kuhutubia taifa. Tumshangilie tafadhali, tumshangilie, tumshangilie.
Sasa leo sijui itakuwa ni sauti ya nani.
Wewe tusubirie hapa tuone. Tumshangilie, tumshangilie tafadhali, tumshangilie.
Yeah. Habari za jioni mabibi na mabwana. Langu jina JK Comedian, mwigizaji wa sauti za viongozi nchini Tanzania. Nimepanda hapa mimi nakuwa kama mimi. Sebastian nikasema kuwa kama wewe. Mimi kama mimi, mimi ni mwigizaji wa sauti, nitabaki kuwa hivyo hivyo. Na leo katika maeneo haya tunakaribisha viongozi mbalimbali wa serikali, wa chama tawala na wasio chama tawala. Tuwasikilize katika tuzo nzima za Tanzania Creator Awards. Lakini tukiweka hapa Mlimani City, jiji la Dar es Salaam, tupo na viongozi mbalimbali na tunaye aliyoingia sasa hivi si mwingine ni mama yetu ambaye anasimamia masuala ya ustawi wa jamii kuhakikisha content creator wote wanafanya vizuri na hawaendi kinyume na maadili. Karibu sana mama yetu Dorothy Gwajima, wasalimie watu.
Wasanii mpo mpo? Wasanii mpo mpo? Naomba tujipige makofi tafadhali. Sasa niwaambie tu kwamba leo Dr. Kasiga yuko hapa. Waambie wanapopata bilioni 2 wakatunze maadili. Sawa hapo? Mmenielewa? Haya, asanteni sana.
Lakini tukiwepo hapo tunaye Taita, rafiki kipenzi kabisa wa Skywalker, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi naye alitaka kusalimia jukwaa hili. Tumsikilize Sugu, alikuwa na machache kulingana na tuzo hizi. Yeah, man. Call me Taita, call me Sugu. Yeah, I really appreciate the presence of ndugu yangu Chuma. I really appreciate your work. Na namuona ndugu yangu Masudi Kipanya since way back, au sio? Yeah, tumepiga madeni, lakini niwaambie tu wadogo zangu swala la content creator linatoboa, lakini haitafikia hatua kwamba mtanizidi mimi. Mimi ni Taita bwana, au sio? Yeah man, nataka kusemaje kimfano?
Mbowe naye alitaka kubariki jukwaa hili, tumsikilize kidogo. Mheshimiwa Mbowe alikuwa na machache.
Mimi nataka niwaambie na niseme na Watanzania, swala langu kubwa katika nchi yetu ya Tanzania ni vijana kupata ajira. Wajipigieni makofi tafadhali. Lakini kama wanajitoa katika swala zima la kujitafuta, hasa katika masuala ya kimtandao, Mheshimiwa Katibu, washike mkono.
Mheshimiwa kama angekuwepo hapa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akizungumzia tuzo hizi angesemaje kwa kutumia tuzo hizi? Tumsikie.
Sasa niseme, na hili jambo ni jambo muhimu sana, tujipige makofi. Haijawahi unanipa tone tone, ubarikiwe sana, lete hiyo usihesabu, asante sana. Lakini nizungumze na Watanzania na hili jambo, nimemwona hata yule Usiri, CEO wa Usiri. Hebu njoo hapa, njoo tafadhali, njoo hapa uje bwana. Sasa kama mwananchi wa kawaida katoa tone tone, huyu kiongozi wa Usiri unasafirisha watu bwana. Kwa hiyo licha ya kulipa kodi, hasa ndio moja inanitosha. Maliza yote wewe, nimetoka mbali. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba sharia inafuatwa. Na hili nakwambia Mheshimiwa Katibu, lazima watu wajisajili, wasilete masuala ya uhaini. Mnanielewa hapo? Wasilete masuala ya uhaini. Kama msanii anatunga alafu haendi BASATA kujiandikisha, huo ni uhaini mheshimiwa. Nalizungumza hili bila haya. Ubarikiwe sana kwa tone tone. Kwa hiyo hata Kasiga ni mgeni rasmi, wewe usije hapa, nitakufuata baadaye. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru hata mmepewa bilioni 2 ndalo litajwa.
Kwa hiyo fanyeni kazi.
Lakini muda sio rafiki, tuwasikilize viongozi wawili wa mwisho kabisa, na huyu ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa na machache ya kuzungumza kwenye hafla hii, tumsikie.
Kazi kweli kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo nimeemewa sana. Napenda kuchukua fursa hii kuweza kutambua uwepo wa kijana wangu Dr. Kasiga na wenzako mlioongozana nao. Ndumkwa, upo? Simama basi. Umekaa tuli. Ni mambo akasema nije nizungumze na vijana wangu. Penda kutambua upo eh? Brother yuko wapi? Vipi kuhusu transformation? Nimefurahi nimemwona hata Denzel yupo. Hatujaonana muda mrefu. Na wewe ukosi huku. Umekuja na mama au peke yako? Kuna neno. Lakini nashukuru sana Mheshimiwa Katibu, tuhakikishe kwamba tunaweza kuwasaidia hawa. No way out. Kama imewekwa bajeti basi itumike for reasonable. I really appreciate. Huyu nani huyu? Fatma. Who is she? Your friend? Is she married? Nazungumza kwa niaba. Sina maana hiyo bwana. Mimi mstaafu.
Lakini wa mwisho kabisa ni mheshimiwa ambaye alimkabidhi kijiti Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na haya. Sherehe oye!
Napenda kuchukua fursa hii kuweza kushukuru uwepo wa mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Kasiga. I really appreciate your presence. Can you stand up please? Mimi nimefurahi sana, mpigeni makofi huyu. Yeye alikuwa msanii, lakini leo umejiendeleza endeleza mpaka umefikia ile sehemu ambayo umetaka. Mimi ni daktari, lakini katika masuala mengine haya nimefurahi kuweza kunikaribisha hapa. Na mimi niseme tu, mtu wa BASATA yuko wapi? BASATA yuko wapi? Hayupo. Aha.
Na mtu wa COSOTA yuko wapi?
Hebu njoo hapa. Lazima tuzungumze hapa hapa. There is no need of waiting. No wasting time. Sebastian, washa microphone hii. Simama bwana, njoo hapa. Uje hapa. Wewe ndio umetoka wapi?
COSOTA.
COSOTA. Tumesikia kuhusu bilioni 2 za Tanzania hapa. Mmeziwekaje mikakati hizi? Nyooka vizuri bwana.
Tunaweka utaratibu wa kugaia content creator mheshimiwa.
Bila kujisajili?
Lazima wajisajili, tujue ni wangapi, tujue namba yao pamoja na kazi zao.
Hakikisheni wanapokuja pale wapitie kwanza BASATA.
Sawa mheshimiwa.
Wakishapita BASATA waende moja kwa moja TRA.
Sawa mheshimiwa.
Kwa sababu wamejichochea wenyewe kwamba wanapata hela, tunataka kuziona hizo hela.
Content oye! Umenielewa COSOTA? Sasa nitatuma watu wa kufuatilia.
Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana ndugu zangu, na mimi sio mzungumzaji sana katika siku ya leo. Nimefurahi kumuona Dr. Kasiga na huyu wewe umetoka bodi ya filamu au BASATA? Huyu si bodi ya filamu, si ndio? Msaidizi wangu mbona unaferi bwana?
Lakini nashukuru vile vile nimemuona Zakayo Shusho, njoo bwana. Uje hapa.
Nimefurahi sana ndugu zangu. Dr. Kasiga, I'm so sorry. This is Habari yako? Nimekufuatilia sana ndugu yangu. Endelea kuwasaidia Watanzania hawa waweze kusonga mbele. Hilo ndio kubwa langu leo. Lakini nimeona hata wazungu wako hapa, halafu ni weupe,
na sisi Wasukuma na watu weupe. Hebu ngoja nimsalimie bwana.
Thank you very much. Can you stand up? Can you stand up, please? What is your name?
Simone.
Simone. Where are you from?
Ujerumani.
Ujerumani. Do you know Kiswahili?
Kidogo.
Kidogo. Like what?
Habari za jioni.
Hujafundishwa neno lolote kuhusu mchumba hivi? You know about fiancé and mchumba? You don't know. But are you married? Are you married?
Ndio.
Thank you very much. And me, I'm happy. I'm married too.
Jerumani oe! Fatuma, nimefurahi sana kukuona hapa.
Mungu akubariki sana. Dr. Kasiga, siwezi nikatoka hapa nisije kukusalimia bwana. Simameni bwana. Ndio mkwa upo. Fanya kazi bwana. Na kuona upo hapa. Wewe ni mbunge mzuri sana. Ungeenda hata kwenu kule, lakini umekuja Dar es Salaam. Na kwa sababu umekuja umejiretereza, hebu lipa kodi basi.
Wewe si mtu wa watu.
MC Sebastian, I'm so sorry. Katika ile fungu linalotoka hapa na wewe umo. Sijasema unipe, nilikuwa nakutania tu.
Umetoa kweli?
Ah, mbunge bwana, mimi nina mambo mengi bwana, mimi bado nalipwa posho. Dr. Kasiga, thank you very much. Nimechukua muda wako, lakini nataka niwaelimishe watu safi. Na wewe ni kijana bwana, pengine unaweza ukazungumza vizuri na vijana wenzako, mambo yakawa safi kabisa. Thank you very much. Na unapendeza bwana. Asante. Mimi nitakuja. Nitakuja. Na BASATA lazima wakalijibu hili. Asante. Na bodi ya filamu. Sasa BASATA wangekuwepo pia, lakini nafurahi sana kukuona.
Serema, Serema. Serema, Serema.
Dr. Serema.
Hai.
Mbunge Serema. Content oe.
Asanteni sana bwana. Thank you very much.
Asante sana JK. Naomba tumpigie makofi tafadhali JK. All right.